اللهم كن لي وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. الحمد لله خالق الخلق، باسط الرزق، فالق الإصباح، ذي الجلال والإكرام. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول المولى الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم حسبتم. يقول عز من قائل: قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. وقال عز من قائل: أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. صدق الله العلي العظيم. كل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani bwana wetu mtukufu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Si kila matatizo yanayoikumba jamii ni jambo baya kwa ile jamii inayohusika. Matatizo yanaweza kuwa ni afya kwa jamii. Tukiwa na jamii ambayo inaagiza kutoka nje sindano, wembe, kibiriti na hata kifungo cha shati, jamii hiyo haiwezi kufikiria hata siku moja kutengeneza kifungo, shati, wembe au kibiriti.
Kwa sababu jamii hiyo haijapata tatizo la vitu hivyo. Lakini tukiwa na jamii ambayo haina vitu hivyo na vile vile haina namna ya kuvipata vitu hivyo, basi jamii hiyo itakuwa kiakili. Jamii hiyo itazalisha watu wabunifu, kwa sababu alhajatu ummu al-ikhtirai, mahitaji ndiyo mama wa ubunifu, ndiyo chanzo cha ubunifu. Ulimwengu ulikosea sana ulipofikiria kwamba kuwafanyia Wairani vikwazo vya kiuchumi watafikia malengo yao, wataweza kuwadhuru, wataweza kuwakwamisha katika mambo yao. Lakini vile vikwazo vya Irani ndiyo chachu na sababu ya maendeleo ya Irani, kwa sababu viliwafunza namna ya kujitegemea, viliibua hisia za ubunifu baina ya Wairani, kwa sababu kama hamna vipuri vya ndege na vile vile hamna namna ya kuvipata, mtafikiria namna ya kuvitengeneza, na hatimaye ile dhana ya ubunifu itakuwa katika jamii ile. Leo hii mtu wa Rwanda anaelewa thamani na maana ya amani kuliko Mtanzania, kwa sababu alipitia katika kipindi cha matatizo yaliyomfanya afahamu thamani ya kuwa na amani. Kwa hivyo anapoibuka mtu kwa kauli yake au kwa vitendo vyake akaibua hisia za ubaguzi na kuvunja amani katika nchi ya Rwanda, wa Rwanda watasimama dhidi yake kuliko lao mtu huyo akisimama akafanya hivyo Tanzania. Sababu yale matatizo waliyopata yaliwafunza wakajua ile thamani ya amani yao. Mtanzania hasa katika zama za ujamaa, wakati wa rais wa kwanza alipokuwa anapata kila kitu bure, tulipokuwa mashuleni tukipewa madaftari bure, daftari lako likiisha unakwenda ofisini unapewa jingine bure, lile linakatwa kidogo. Tulipokuwa tukipewa vitabu bure mashuleni, tulipokuwa tunatibiwa na kupewa dawa bure, tulibweteka na tukawa na akili tegemezi. Baada ya kuja mfumo wa kibepari unaotaka watu washiriki katika maendeleo, walipie gharama za huduma, hali yetu imekuwa namna hii. Lakini Mkenya mapema sana aliamka na akajua nini maana ya kufanya kazi, nini maana ya kujitegemea. Ile dhana ya ujamaa na kujitegemea haikuweza kuzalisha kujitegemea, bali ilizalisha watu magoigoi wenye kutegemeana, kwa sababu walizoea kupokea, kupewa bure, na sasa wanatakiwa walipe zile gharama. Kwa hivyo leo hii tunaogopa ile jumuiya ya Afrika Mashariki kwa sababu wenzetu ni werevu kuliko sisi. Wanafahamu thamani ya rasilimali, wanajua maana ya kufanya kazi, wanajua thamani ya muda. Kwa hivyo tunaogopa wakiingia kwetu sisi tuliozoea kupewa vya bure kwa miaka mingi na bado hatujajifunza kujitegemea, tunaogopa kwamba wakiingia katika ardhi yetu watakomba vyetu na watatuacha ni maskini. Lakini kwa sababu maisha walioishi ya kibepari tangu baada ya uhuru wao yaliibua akili zao kwamba asiyefanya kazi na asile ahangaike kutafuta riziki yake. Kwa hivyo Mkenya Macho yake yanaona rasilimali zaidi kuliko Mtanzania. Mtanzania kaishi mazingira ya kupewa bure kwa muda mrefu, akabweteka, akaona kwamba bure ndiyo maisha. Kwa hivyo maisha yale yalimharibu zaidi kuliko kumtengeneza. Watu wote adhimu katika historia wamekuwa ni adhimu kwa sababu wamepitia katika vipindi vya matatizo. Matatizo humjenga na kumtengeneza mtu. Matatizo katika jamii si kila mara ni tatizo, na unapolifanya tatizo kuwa ni tatizo, linakuwa ni kikwazo cha maendeleo. Lakini wenye busara matatizo wameyabatiza, wameyaita kuwa ni changamoto. Matatizo yanapokuwa ni changamoto, huwa ni chachu ya maendeleo, hayawi ni kikwazo cha maendeleo. Sisi tunashuhudia historia kwamba watu wote waliowahi kuwa ni adhimu, watukufu katika historia, wamekuzwa na matatizo. Matatizo ndio yamewafanya wawe watu wakubwa, adhimu, wenye kujulikana katika historia. Mandela alikuwa ni yatima, hakulelewa na mzazi baba, kwa hivyo hakuwa na nafasi ya kudeka. Lakini isitoshe alifungwa miaka 26, umri wa mtu mzima. Yale matatizo ndio alomfanya awe mtu adhimu. Lakini alipotoka vile vile alionyesha kwamba kifua chake ni kikubwa. Aliwasamehe wale waliomwadhibu na kumweka jela katika miaka yote ile. Tumewahi kuzungumza siku moja hapa kuhusu historia fupi ya Gandhi. Gandhi hakuwa shujaa. Gandhi ambaye historia haitomsahau. India haikuwa nchi ndogo. India ilikuwa ni muhimu sana katika makoloni ya Uingereza, na hawakutaka kuiacha India, na hawakutarajia kuiacha siku moja. Gandhi, mtu dhalili mnyonge, alikuwa ndio shujaa wa mapinduzi ya India, lakini hakuwa shujaa. Matatizo ya wakoloni ndiyo alomtengeneza kuwa shujaa. Tulisema siku moja hapa kwamba akiwa Afrika Kusini ni mwanasheria, kazi yake ya kwanza ya wanasheria uwakili, alipokuwa akimsimamia mteja wake, akimtetea mteja wake katika mahakama, aliposimama tu kabla hajaanza utetezi alianguka na kuzimia, kwa sababu hakuweza kustahamili heiba na macho ya watu yaliokuwa akimtizama. Alipooa, ule usiku alooa, Gandhi alipanga viti na meza kuanzia mlangoni mpaka katika ukuta, kwa hofu kwamba asiingie mtu nyumbani kwake. Alikuwa ni mwoga, alikuwa ni mtu mwenye hofu. Hiyo ndio historia yake. Lakini aliweza kusimama mbele ya Mwingereza, Mwingereza ambaye alikuwa ni mkubwa kuliko Marekani ya leo, Mwingereza aliyeitwa kwamba ni nchi ambayo jua halizami katika nchi hiyo, likizama upande kuna utawala wake, upande mwingine unaibuka. Alikuwa ni mkubwa sana. Marekani hajafikia ukubwa wa Uingereza wakati ule, lakini alishindwa kwa mtu mnyonge kama yule ambaye wewe una uzito kuliko yeye, unavaa vizuri kuliko yeye. Alikuwa akitembea na mashuka yake, hana chochote, lakini matatizo yaliweza kumfanya kuwa ni shujaa. Sunna ya mitume wamekuwa ni adhimu kwa sababu ya matatizo yaliyowasibu. Sote sisi Waislamu tunafahamu wale mitume watano watukufu na bora kuliko wote wanaitwa ulul azmi. Sababu ya kufanywa kuwa ni watukufu na bora kuliko mitume wengine ni kwa sababu walipatwa na matatizo zaidi kuliko wengine na waliweza kusubiri zaidi kuliko wengine. Qur'ani ikasema fasbir, kumwambia mtume fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, subiri we Muhammad kama walivyosubiri na kuvumilia wale ulul azmi, kwa sababu sabra Na uvumilivu na matatizo ndiyo yanamnyanyua mtu cheo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na yeye akawa ni bora wa mitume, kwa sababu anasema ma udhiya nabiyun mithlu ma udhitu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Anasema hakuwahi kuudhiwa mtume kama nilivyoudhiwa mimi. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya tuliyotangulia kuisoma inasema am hasibtum an tadkhulul janna, je, mnadhani kwamba mtaingia peponi? Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, ili hali bado hayajawafikieni yale yaliyowafikia waliotangulia kabla yenu. Yaliyowafikia mambo gani? Mastathumul ba'sa'u, walipatwa na madhara, walipatwa na mashaka mbalimbali, wadharau, na madhara mbalimbali, na maradhi mbalimbali, wazulzilu, wakatikiswa sawasawa, hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'a mata nasrullah, mpaka mtume akasema na wale waliokuwa pamoja na mtume wakafikia hadi ya kutamka na kusema mata nasrullah, hiyo nusra ya Mungu itakuja lini? Wakahisi kama nusra ya Mungu imechelewa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibu kwamba ala inna nasra Allahi qarib, tahamaki, hakika nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu. Maana aya hii ni kwamba matatizo yanapozidi, nusra ndio inakuwa karibu zaidi, ushindi ndio unakuwa zaidi karibu. Kiza kinapozidi ndio alfajiri na mapambazuko yanakuwa karibu. Kwa hivyo mtu anapoona matatizo yamezidi, afahamu kwamba nusra ya Mwenyezi Mungu iko karibu naye. Sasa matatizo ni sunna ya mitume, ni sunnatul ulama, ni sunnatul awliya, ni sunnatul mu'minin. Kama ni mu'min, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, watu wanadhani kwamba watasema tu tumeamini kisha wasitiwe katika mitihani. Sio sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila utakapozidi imani ndio kila ambapo utatiwa katika matatizo, na matatizo si kila mara ni jambo baya, bali matatizo yanapofanywa kuwa ni matatizo yanakuwa ni jambo baya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali na matatizo yote ambayo ni sifa ya mu'min kupatwa na matatizo, Mwenyezi Mungu anasema qul man harrama zinata Allah allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Nisema we Muhammad, ni nani kaharamisha mapambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake? Waambie hiya lilladhina amanu, mapambo haya ni kwa ajili ya wale walioamini, watashirikiana na wasioamini, lakini khalisatan yawm al-qiyama, siku ya kiyama itakuwa ni mapambo maalum kwa waumini tu. Mufassiruna wanasema maana aya hii ni kwamba hayo mapambo watashirikiana na wasiokuwa Waislamu, lakini siku ya kiyama yatakuwa maalum kwao. Kwa hivyo kuvaa vizuri, kula vizuri, kulala vizuri, kuwa na kipando kizuri, kuishi maisha kwa ujumla mazuri ni sifa ya mu'min. Na mu'min ndiye anayestahili kabla asiyekuwa mu'min, kwa sababu yeye ni khalifatullahi fil ardi, anafanya yale Mungu anayoyataka, anastahili hiyo neema ya Mwenyezi Mungu kuliko asiyekuwa mu'min. Sasa tunaweza kuweka uwiano vipi baina ya matatizo na maisha mazuri? Matatizo ni sunna ya maisha, na mu'min anatakiwa aishi maisha mazuri, lakini kuna kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima zifuatwe ili aweze kufikia katika hayo maisha mazuri. Kanuni hizo kila mmoja kapewa. Ikiwa jamii imejifunza kupokea kabla ya kutoa, jamii hiyo itachelewa kuendelea. Lazima jamii ijifunze kwanza kutoa kabla.
Ya kujifunza kupokea. Si kila mara msaada ni msaada kweli, bali msaada ni sehemu katika tatizo. Msaada ni sehemu katika tatizo. Lakini kwa dhahir msaada huonekana kwamba ni msaada utaweza kuleta maendeleo. Kwa hivyo sisi tunapoishi katika mazingira ya kuwa tunanyoosha mkono zaidi kwa ajili ya kupokea badala ya kunyoosha mkono kwa ajili ya kutoa, basi tujue kwamba maendeleo yetu yatachelewa. Tunapotegemea msaada, sisi kama nchi, sisi kama Waislamu, tufahamu kwamba misaada haitengenezi. Ikitengeneza jambo kubwa sana, itatutengenezea dhana tegemezi. Tuwe ni watu tegemezi tunaotarajia kupewa ili tuweze kuendelea, na mtu hawezi kuendelea kwa kupewa. Bali ikiwa jamii inategemea ipewe ili iendelee, ifahamu kwamba yule anayetoa ndiye atakayeendelea na wala si wale wanaopewa. Means justify the end. Ile njia inayotumika kwa ajili ya maendeleo ndiyo inayoamua aina ya maendeleo. Yule anayeamua kukupa, hatima ya kule kukupa ni maendeleo yake yeye. Lakini ikiwa umejijengea misingi wewe ya kujipa, kujitolea, kujiandalia maendeleo, basi utaendelea. Maendeleo hayatengenezwi na watu wa nje, yanatengenezwa na wahusika wenyewe. Maendeleo yanapotoka nje ya jamii huwa ni maendeleo ya yule aliyetoa, sio maendeleo ya jamii ile. Lazima tuelewe dhana hii. Ulimwengu unatakiwa uendelee kuwa maskini ili uendelee kupewa, kwa sababu katika kupewa yule anayekupa anapanga mipango ya maendeleo, bali yeye ndiye anayeamua akupe nini na uweke katika nini. Kwa hivyo maendeleo si jambo la kupewa, bali ni jambo la kutafutwa. Na jamii yoyote inayopewa maendeleo huwa haipati maendeleo, bali yule anayetoa ndiye anayeendelea. Sasa sisi tumekulia katika mazingira ambayo hayachochei maendeleo. Ikiwa kijana wa Kiislamu katika miji na mitaa ya Kiislamu mwenye miaka 20 na 30 na hajaoa, yuko nyumbani, kijana yule hana kazi yoyote, lakini anataka arudi mchana nyumbani ale chakula, na akikosa chakula anafanya vurugu na familia inamsikiliza. Kwa hivyo amepewa kitanda, anapewa chakula na analala anavyotaka, anajua tu wakati wa kulala, lakini hana mpango wa kuamka. Saa ya kuamka haijui, bali huamka pindi anapoamka, lakini hajapanga aamke saa ngapi. Mtu huyu anadai chakula nyumbani na lazima apewe, na familia inahisi kwamba ni wajibu ampe. Ana miaka 30 na hafanyi kazi yoyote ile. Hivi ndivyo tulivyolelewa. Mtu huyu hajalelewa kwa namna ya kujitegemea, amelelewa katika mazingira ya kupokea tu. Mtu huyu atapata matatizo katika maisha yake, maendeleo yatachelewa kwa mtu huyu. Hivi ndivyo ilivyokuwa jamii yetu. Nyumba zetu ukizikagua zote ziko namna hiyo, bali mtu wa namna hiyo hataki hata kufua nguo zake. Pakiwepo na mtu wa kazi nyumbani, kama hakufua nguo zake anagombana naye, lakini hana kazi yoyote ile. Sasa tukiwa ndivyo tunapofanya sisi katika majumba yetu, tusitarajie kwamba tutakuwa na watu ambao wanaweza kupigania maendeleo. Kuna jamii tunazo hapa Tanzania ambazo mtoto akikua tu anaambiwa akatafute, aondoke, afanye kazi, anakemewa, anahisi aibu kuendelea kuwepo pale. Uislamu unaposema vijana waozeshwe mapema, maana yake ni kwamba wabebe majukumu mapema, wajue nini maana ya maisha, wajue namna ya kujitegemea, waweze kuhangaika.
Bahati mbaya tunajenga vile vile jamii zetu nje ya majumba namna hiyo hiyo. Katika misikiti yetu, katika mwezi wa Ramadhani na usiokuwa mwezi wa Ramadhani, kuna watu wamekaa katika vibaraza vya msikiti. Utadhani kwamba ni walinzi wa msikiti. Si walinzi wa msikiti. Hawaoshi msikiti wala hawasafishi, hawadeki wala hawaondoi uchafu wowote katika msikiti, lakini wamekaa nje ya msikiti. Hawa ndio wale ambao wanagombaniana kilichokuwepo. Ndio maana misikiti yetu haiishi mzozo. Kile tulichokuwa nacho tunafikiria kukitumia, sio kukiendeleza. Kwa hivyo kila anayeingia anafikiria katika zamu yake achukue chake kabla hajatolewa, kabla ya muda wake kuisha. Wakija wenzake wanakuta kwa